Tunakemea matamshi ya Mama Khatundi with the strongest terms possible. She is using FGM to mock the survivors, and that is against human rights. Yes. And together we say we demand an apology. She needs to apologize to the women of the Sabaot community. Number two, she is a public officer. Na kama public officer, she is not fit to be in that office because kazi ya public officer kukuja kumock the community na kuweka matamshi kama yale ni kinyume cha sheria. Tunaomba Mheshimiwa Natembeya aweze kumtoa yule Phanice Khatundi katika ofisi. Otherwise we are calling upon all the commissions like NCIC to remove that woman from the office because she is not fitting to serve in a public office.
Angalia sisi, yani sisi tumelaaniwa. Mimi kwa sababu niliweza kupitia mambo na tohara, kuna vile tunafanya. Akicheza, mahali penye unasikia ukicheza, tutakulahani na kupatia siku kadhaa ukuje utuombe msamaha, la sivyo utajutia.
Mocking or shaming Sabaot women for undergoing traditional circumcision is not only disrespectful, but dehumanizing. Cultural practices must be respected and be discussed with empathy and decorum and respect for human rights. She did not only disrespect us, but weaponizing it politically to belittle others.
Kuhusu mama mwenzetu mwenye aliweza kutusi mama mwenzetu huko Trans Nzoia. Unajua ukitusi mtu mmoja umetusi wa mama wote. Ni sisi akina mama wote ndio tumekuwa dramatized. Leo hii tunamsihi akuje Mlima Elgon, aende Trans Nzoia penye jamii ya Wasabaot wako, na aanzie Trans Nzoia penye alianzia haya maneno kuomba msamaha.
Tunaongea kuhusu waziri wa kilimo kule Trans Nzoia, Mama Khatundi. Tunatambua kwamba hata vile tuko hapa hivi, tuko mama wa Sabaot, tuko mama wa Bukusu, tuko mama wa Teso, tumeoana tunakaa kama jamii moja. Kwa hivyo tunamuomba kwa unyenyekevu ya kwamba let her swallow her pride and come back to her senses and apologize to us, or else we demand that she be charged. Because she has gone against the human rights and she's inciting war amongst us. Sisi tunaishi kama jamii moja, na kutokana na mambo ambayo ilitutendekea 1992 katika clashes ya ukabila kati ya Wabukusu na Wasabaot, sisi wamama ndio tuliumia sana, na kwa sababu wamama wetu walipitia FGM, they are survivors of FGM. We are fighting it. We have used a lot of resources, time and to fight FGM, and we want to tell the world, tunaambia dunia mzima ya kwamba sisi Wasabaot tuliachana na mila za kitambo, tuliachana na mila ambazo zilipitwa na wakati, tuliachana na mambo ya kukeketa watoto wetu wasichana. Hivi sasa tunakeketa akili zao kuhakikisha kwamba wanasoma na kupita mbali. Kwa hivyo tunaomba tu kitu kidogo kutoka Trans Nzoia, tunaomba heshima.
Ile NCIC na ile anti-FGM board, nataka kuwasihi kwamba mchukulie mheshimiwa huyo Phanice Khatundi, wamchukulie hatua za kisheria, kwa sababu wanataka sisi kama jamii tuanze kugwaruzana na tuhakikishe kwamba tuko na vita. Sisi kama jamii ya Wasabaot na jamii zingine zote ambazo zinakaa Bungoma hatuko tayari kwa vita. Kina mama, mnaelewana na mimi?